Naitwa Spora J. Liana, mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kwanza kabisa nitoe pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wabunge wote pamoja na madiwani wote walioshinda kwenye uchaguzi huu ambao umemalizika hivi karibuni na matangazo kutangazwa walioshinda, tunawapongeza. Tunawapongeza Watanzania wote walioshiriki uchaguzi na tunashukuru kwa ajili ya amani hii. Bila amani tusingeweza kuwepo na tusingeweza kuendelea na shughuli zetu na tusingeweza kuwepo hapa tulipo. Lakini tunampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kuapishwa juzi. Ameapishwa tu juzi, tunampongeza pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa kweli tunawapongeza. Naungana na Watanzania wote, tunawapongeza sana. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba bila Mheshimiwa Rais hii stendi isingekuwepo au isingefika hatua hii iliyopo au isingekuwa katika ubora huu. Kwa kweli hii stendi ina baraka zote za Mheshimiwa Rais. Narudia tena, huu mradi kwa sababu tumekuwa kila wakati tukijenga, kila hatua tunafanya remeasurement. Tunapofanya remeasurement kuna hela tunaokoa. Tulipojenga msingi tumeokoa hela bilioni 3. Tulipojenga ukuta tumeokoa bilioni 2. Tulipoenda sijui manguzo sijui manini tumeokoa. Mpaka sasa hivi tumeokoa zaidi ya bilioni 12. Kwa hiyo mradi hata hiyo bilioni 50.9 hatutafikia. Kuna hela zitabaki kwenye huu mradi. Kwa hiyo kuna fedha zitabaki, hakuna nyongeza ya fedha. Badala yake fedha zitabaki kwenye huu mradi wa bilioni 50.9, ziko fedha zitakazobaki na wote mtaziona. Hapa mambo ni ya uwazi kabisa. Ipo timu ambayo inafanya remeasurement na kila kitu kipo sawa kabisa. Mradi unadhibitiwa mpaka mtu wa TANROADS yupo, mtu wa TARURA yupo, mtu wa ofisi ya mkuu wa mkoa yupo. Mradi unasimamiwa na kuna mainjinia wawili wanalala hapa hapa. Chochote kinachoingia, chochote kinachotoka wanaona. Mainjinia wawili wanalala hapa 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 site. Hawatoki usiku na mchana tangu tumeanza. Kwa hiyo mradi huu unasimamiwa kikamilifu na unadhibitiwa sana. Pesa inasimamiwa kama Mheshimiwa Rais anavyoagiza. Mheshimiwa Rais Magufuli kama mnavyomuona ndivyo anavyoagiza pesa zake zisimamiwe, na sisi tunasimamia na tumebakisha. Hiyo mabasi yataanza hapa kuingia tarehe 25 mwezi huu. Ndivyo tulivyopanga. Ndio maana kazi hapa inaendelea usiku na mchana. Na tuna wadau wengine tunaomba wawe pamoja nasi kwa sababu hasa upatikanaji wa fedha na vitu vingine. Kwa hiyo mabasi tarehe 25 yanaanza kuingia hapa. Lakini pia sijasema kulikuwa na changamoto nyingi tu ambazo zilisababisha kituo kuchelewa kukamilika. Kulikuwa na mvua kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana mpaka mwezi wa 5 mvua haikusimama, wote mnajua. Lakini tuliagiza mabati alafu mabati na ACP. ACP mtaziona zile za mapambo kule nyuma. Tuliagiza alafu mwezi wa 12 mwaka jana. Mwezi wa 5 mwaka huu wametuandikia barua kwamba mwezi wa 6 mwaka huu kwamba wameshindwa kupata raw material ya kutengeneza kwa sababu ya COVID-19. Ikabidi tuanze kuagiza nje. Tulipoanza kuagiza nje tukakuta lockdown ndio imetanda huko nje. Kwa hiyo ikawa imeshindikana. Kwa hiyo vifaa hivi vimeingia hapa nchini, utakuta vimeingia mwezi wa 8. Lakini sasa baada ya kuwa kwamba mradi sasa kwa sababu ya vifaa vimechelewa kuingia, ikabidi mradi ukawa umepitiliza muda wake wa kukamilika. Kwa hiyo ikabidi tuombe sasa nini, kuongezewa muda mradi ili muda uongezeke wa ujenzi, na hivyo ikapasa tena kuongeza muda wa VAT exemption. VAT exemption nayo kidogo ikachelewa, imetoka tarehe 9 Baada ya Mheshimiwa Rais kuja tarehe 9 ndio VAT exemption ilitoka, ambayo ndio inaruhusu kutoa vitu kutoka bandarini na kuweza kuanza kuvitumia. www.pangisha.tamisemi.go.tz. Hii tovuti wakiingia wataomba maombi kulingana na masharti ambayo nitayasema pia. Watakapoomba, hii mfumo wa Pangisha utachambua wenyewe na kutoa washindi wenyewe. Mfumo ndani ya mfumo. Hakuna hapa, hakuna upendeleo, hakuna kuonewa, hakuna sijui nini, hakuna rushwa, hakuna. Kwa hiyo mfumo utapokea, mfumo utachambua. Huu mfumo uko TAMISEMI, utachambua na utatoa washindi. Maombi ya upangishaji wa maeneo ya biashara katika kituo kipya cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Mbezi Luis yaliyowasilishwa kabla ya tangazo hayatafanyiwa kazi. Walioomba awali wanashauriwa kuomba upya kwa njia ya mtandao. Kuna watu walikuwa wameeneza taarifa kwamba tayari ombeni nini na nini, wameandika barua. Watu zaidi ya 300 wameomba. Hayo hayatafikiriwa. Waingie sasa, waombe upya, waingie kwenye hii tovuti waombe. Waombaji wawe tayari kulipia dhamana ya zabuni ambayo ni kodi ya miezi 3 kwa kipindi cha kabla ya kusaini mkataba. Isipokuwa kwa wamachinga, babalishe na mamalishe hawatakuwa na huu utaratibu wa kuomba kupitia tovuti na wala masharti haya ya dhamana, hawatakuwa na huo utaratibu. Haya masharti ninayoyasema hayawahusu wamachinga, babalishe na mamalishe. Waombaji wanatakiwa kujikadiria kiasi cha fedha kisichopungua shilingi 40,000 kwa mita moja ya mraba, ikiwa ni gharama ya kupangisha na kufanya biashara kwa kila mwezi katika kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Aidha, gharama au kodi ya pango itategemea wingi wa mita za mraba mpangaji atazopanga. Wamachinga, babalishe na mamalishe wenyewe wataangalia kipengere pale, kama wataingia kwenye tovuti, kipengere chao kinachowahusu ni kipengere namba 2.0. Wamachinga, babalishe na mamalishe endapo wataingia kwenye tovuti, kipengere chao kinachowahusu ni 2.0 ndio kinawahusu. Wao hawapo katika utaratibu huu unaosema. Waombaji lazima wawe raia wa Tanzania. Waombaji binafsi anatakiwa kujiandaa kutoa taarifa: jina la ukoo la kati na la kwanza, jinsi yake ni mme wa mwanamume, mwanamke, umri, mahitaji maalum kama anayo, namba ya simu. Tunasema mahitaji maalum tuna maana yetu. Namba ya simu, kutaja biashara inayoombwa, kutaja namba ya kitambulisho cha raia NIDA, mahali anapoishi, mtaa, kata, wilaya, mkoa, kutaja aina ya biashara unayoifanya, kutaja mahali ya biashara anayofanya sasa ilipo, kuwa na leseni hai ya biashara na kutaja namba ya leseni, kutaja namba ya mlipa kodi TIN. Haya ni masharti ya wafanyabiashara ndani ya shopping mall, haiwahusu wamachinga, babalishe na mamalishe. Kampuni au taasisi au kikundi kinatakiwa kujiandaa kutoa taarifa zifuatazo: kutaja jina la kampuni, taasisi au kikundi, kutaja namba ya simu, kutaja namba ya usajili wa taasisi, kampuni au kikundi, kutaja kampuni, taasisi, kikundi mahali kilipo, kutaja namba ya mlipa kodi, kutaja aina ya biashara inayofanyika. Vyote hivi ninavyovisema viko ndani ya ile tovuti, kwa hiyo ukifungua utavikuta. Taja mahali ilipo hiyo kampuni au taasisi au kikundi, taja biashara itakayoombwa. Viambata muhimu kwa waombaji binafsi na kampuni ni pamoja na leseni hai ya biashara, namba ya mlipa kodi, tax clearance, hati ya usajili wa kampuni, taasisi au kikundi. Wamachinga, babalishe na mamalishe wanapaswa kujiandaa kuandika barua ya maombi ya kufanya shughuli zao kwenye maeneo waliotengewa. Narudia tena, wamachinga, babalishe na mamalishe wanatakiwa kuomba kwenye maeneo waliotengewa, na hii ndio 2.0 ambayo ukiingia kwenye tovuti utaikuta, na kuwasilisha utambulisho kutoka kwa mtendaji wa serikali ya mtaa anapoishi, Na utambulisho wa maombi kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, sanduku la posta 9084, Dar es Salaam. Hao ndio wamachinga, babalishe na mamalishe.
Asanteni. Mimi kwa jina naitwa QS Godwin Maro kutoka Chuo Kikuu Ardhi, ambao ni wasimamizi wa mradi kwa sasa. Kazi na kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, kazi inaendelea vizuri kwa spidi kubwa. Tulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa wiki iliyopita, alikuja hapa kuja kuona maendeleo ya kazi na tulimwahidi mpaka ifikapo jana kazi ya bati itakuwa imefika asilimia kubwa, na kwa kweli tunashukuru licha ya changamoto za mvua, lakini tumeweza kufika asilimia kubwa. Kazi nyingine zinazoendelea ni zile za finishing, kama mkurugenzi alivyosema, kazi ya ACP kule nyuma inaendelea, ndo kazi ambayo critical kubwa kidogo iliyobaki, lakini kazi ya ceiling board inaendelea kwa majengo yote mawili na finishing nyingine ndogo ndogo zinaendelea. Uwekaji wa vioo nao unaendelea. Tunategemea kwamba mpaka ifikapo Jumatatu tutakuwa tumemaliza kuweka vioo kwenye jengo hili la jengo kuu, alafu tutahamia hili jengo lingine hapa. Na ni matarajio yetu kwamba ifikapo tarehe 25 mwezi huu tutaanza majaribio ya mabasi kutumia hichi kituo. Miundombinu yote muhimu kwa ajili ya kituo, kwa maji, umeme, huduma ya vyoo, vyote iko tayari. Kwa hiyo ni matarajio yetu ifikapo tarehe 25 mwezi huu tutaanza majaribio ya kwanza kutumia hichi kituo. Kwa hiyo itakapofika tarehe 30 tunaamini kwamba kituo kitaanza kuwa full in operation kama Mheshimiwa Rais alivyotoa agizo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.